Sura mama katika Qur'ani ni Suratul Fatiha. Sura hii ukitazama aya nambari 5 inasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii aya ina vitu viwili. Mwanadamu yeyote anaposimama katika kuswali au anapoisoma Qur'ani akasoma Suratul Fatiha na akafika katika aya nambari 5 inayosema hakika wewe Allah ndiye tunayekuabudu na wewe Allah ndiye tunayekuomba msaada. Maana yake Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim rasuli sayyidi sanad al-azim dhil kalbi ar-rahim sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, awali ya yote sote kwa pamoja tuseme la ilaha illa Allah kwa sauti kubwa, la ilaha illa Allah, kwa sauti ya ziada, la ilaha illa Allah. Kwa kweli kalima hii mara nyingi tunaitamka, inawezekana mara 5 kwa siku au inawezekana zaidi ya mara 5 kwa wale ambao wanatumia muda wao katika kumdhukuru Allah, lazima watajikuta wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika idadi isiyohesabika. Na kwa wale ambao wamejiwekea mipaka kwa kufuata tu yale yaliyoamrishwa, bila shaka hawa nao wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala takriban mara 5 au zaidi vile vile. La ilaha illa Allah ndiyo kalima inayotuunganisha binadamu wanaokubali kumwabudu Allah peke yake. Wakitamka la ilaha illa Allah, kalima hii haiwatofautishi binadamu hawa waliomwamini Allah kwa kuikubali kalimatu tauhid, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake na Muhammad ni mjumbe wake Allah. Watu hawa hawana tofauti, hawabaguani, hawatengani, hawanyanyasani, hawatukanani, hawafanyiani vituko, kwa sababu hawa wapo chini ya kalimatu tauhid ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ukiitazama la ilaha illa Allah ni kalima inayowakilisha upweke na umoja wake Allah, ambayo la ilaha illa Allah ni kalima ambayo ikiwa mwanadamu atatamka la ilaha illa Allah, kama alikuwa katika dini nyingine akaitamka kwa maana ya kuingia katika Uislamu, huyu amesilimu. Na Mtume anasema kauli hiyo hiyo moja, ikiwa mwanadamu ataitamka, ikiwa ndiyo kauli yake ya mwisho, akaingia kaburini, yani malakal maut anakuja kuichukua roho yake, kauli yako ya mwisho ikawa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, wewe unakwenda peponi. Uzito huo na fadhila hizo, kalima hii moja ndiyo inayotufanya sisi binadamu, wallahi, huwezi ukapata mafanikio ila ni kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Huwezi ukapata mabalaa, dhiki na misukosuko ila ni kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadun. Na hisi bado hujaelewa. Yani kama utashikamana na la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, hakuna jambo lolote ambalo linaweza kutokea kwenye maisha yako na jambo hilo likaleta madhara, lazima Allah atakuwa amesimama dhidi ya jambo hilo. Na kama utakutana na mabalaa, dhiki na misukosuko, maana yake wewe umeitenga la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Yeyote anayetengana na Allah lazima maisha yake yao ya dhiki. Ukishikamana nayo la ilaha illa Allah, lazima utapata saada, utapata furaha na utapata mafanikio.
Ukitengana na la ilaha illa Allah lazima utapata dhiki. Na jambo lingine, Qur'ani ndiyo kitabu kinachotupa sisi muongozo, kinatupa sisi muongozo. Ukitazama katika juzuu 30 sura 114 na aya 6236, sura mama katika Qur'ani ni Suratul Fatiha. Sura hii ukitazama aya nambari 5 inasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii aya ina vitu viwili. Jambo la kwanza, aya hii ina tauhid, yani imebeba tauhid, upweke wa Allah. Na jambo la pili, aya hii imebeba ikhlas. Kwa hiyo mwanadamu yeyote anaposimama katika kuswali au anapoisoma Qur'ani akasoma Suratul Fatiha na akafika katika aya nambari 5 inayosema hakika wewe Allah ndiye tunayekuabudu na wewe Allah ndiye tunayekuomba msaada. Maana yake ibada zote lazima ziende kwa Allah. Kadhalika msaada wowote lazima utoke kwa nani? Kwa Allah. Maana yake ikiwa utahitaji msaada kwa asiyekuwa la ilaha illa Allah Muhammadun, huwezi ukafaulu. Huwezi ukafanyeje? Ukafaulu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna nusura yoyote itakayotoka kwa yeyote ikaja kwenye maisha yako na kukupa saada ama kukulinda au kukusaidia. Lazima nusura hiyo itoke kwa Allah. Na hakuna baya lolote litakalo yakumba maisha yako, lazima Allah asababishe, kwa sababu yeye ni musabbibul asbab, musabbibul asbab, yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunaambiwa katika hadithi, mchawi hawezi kumroga mtu, lazima Allah aidhinishe. Uongo kweli? Uongo kweli? Wewe ukimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwanga atakayekuroga. Mimi naamini. Utasema kwani mimi nani nisirogwe? Mbona mtume karogwa? Ndiyo, mtume karogwa kwa sababu Allah anapowaumba viumbe vyake huvitofautisha daraja. Waalikwa ni wengi, lakini wateuliwa ni wachache. Mnajua hilo? Sote ni binadamu, lakini sote hatuwezi kuwa manabii. Kama mnavyojua, binadamu tuna asili ya kupenda. Tukimuona mtu amekuwa katika sifa inayostahiki, tunampenda sana. Mtume tunampenda, uongo kweli? Kwa mapenzi tunazompenda mtume, kama Allah asingetupambanulia ukweli wa mtume na ukweli wa Allah, sisi tungemwabudu Muhammad. Uongo kweli? Kwa sababu tunampenda sana. Allah akasema, we Muhammad, ngoja urogwe kwanza, ili hawa viumbe hawa waje wajue Allah peke yake ndo harogwi. Ikabidi mtume apewe mtihani wa kurogwa, na alirogwa mtume mara moja katika maisha yake, hakuwahi kurogwa mara mbili. Hakuna hadithi hata ya rawau shaitan inayosema mtume alirogwa mara mbili. Mtume karogwa mara moja, ambao ni mtihani wa kutofautisha baina ya kiumbe na muumba. Mtume akarogwa na baada ya hapo akapona akawa sawa. Kwa hiyo tunaamini hilo, lakini kuna dini zingine wanaabudu mitume. Uongo kweli? Hivyo sisi hatuwezi kuabudu mitume kwa sababu tumepambanuliwa. Hivyo ukimwamini Allah hakuna baya litakalo kukuta. Mimi naamini, na nasema hili wazi, mimi sidhani kwamba yuko mchawi anayeweza kuniroga, na kama yuko haja niroge leo. Nazungumza hili likisikika, napeleka taarifa kwa unayemjua, mwambie kaja anasema harogeki, aje aniroge. Naamini kwamba siwezi kurogeka kwa sababu mchawi yeyote hawezi kumroga mtu ila kwa idhini ya nani? Ya Allah. Na ili Allah mpe huyo mwanga huo hiyo idhini, tuna makosa gani? Tunamtukuza usiku na mchana, tunamwabudu usiku na mchana, tunamtumikia maisha yetu yote. Sio rahisi kurogeka. Ukiamini hivyo huwezi ukarogeka. Hivyo basi, Qur'ani ni kitabu ambacho kinatuweka wazi. Allah alijua kuna watu Watataka support kwa asiyekuwa mimi Allah. Ukitazama kisa cha maswahaba kifupi sana, wakati maswahaba wametoka, walikuwa kwa siri, wanajificha, wanafanya dawa kwa siri, wakatoka nje hadharani, Mtume akapewa idhini, tangazeni dini hadharani. Wakatoka. Walipotoka, kikosi cha makafiri, baadhi ya Makuraish wakaandaa kikosi cha watu kiwazuie maswahaba wa Mtume ili wasiendelee kumwamini Muhammad. Kukatokea baadhi ya watu wakasema kuwaambia maswahaba, Allah ananukuu, waqala lahum nnasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana waqalu hasbuna Allaha wa ni'mal wakil. Hebu tuseme hasbuna Allaha wa ni'mal wakil. Hasbuna Allaha wa ni'mal wakil. Bado sauti chini sana, hebu kazeni sauti. Hasbuna Allaha wa ni'mal wakil, kwa sauti ya ziada, hasbuna Allaha wa ni'mal wakil. Hasbuna Allaha wa ni'mal wakil. Kalima hii ndiyo kalima waliozungumza maswahaba, wakasema hakika makafiri wamekusanyika kwa ajili yenu, fakhshawhum, waogopeni. Maswahaba waliposikia kauli hiyo kwamba kuna makafiri wanajiandaa, yani kuambiwa tu kwamba waogope, hiyo kauli ikawazidishia imani. Wakasema mtoshelezaji wetu ni nani? Allah. Ukitazama aya hii ina herufi 19 za Kiarabu. Ukitazama hasbunallaha wa ni'mal wakil ina herufi 19 za Kiarabu. Ngoja nikueleweshe kitu hapa. Ukienda, kwa nini hii kalima fupi sana katika aya hii imekusanya herufi 19 za Kiarabu? Tukitazama aya sura ya kwanza kumteremkia Mtume, tukitazama sura ya kwanza kumteremkia Mtume ni Suratul Alaq au Iqra. Sura hii ina aya ngapi? Ina aya 19. Ukitazama sura hii na aya 19 ilikuja katika mfumo wa elimu, mfumo wa kumtanua mwanadamu fikra ili aweze kutambua kinachofaa na kisichofaa. Ndiyo maana ilmu ndiyo kitu pekee ambacho kinaweza kuyafanya maisha yako au kukufanya we mwenyewe ukaonekana mbumbumbu duniani na akhera. Ilmu pia inaweza kukufanya wewe ukaonekana smart, mtu mwenye uelewa, mtu mwenye matumaini katika jamii. Inategemea umechukuaje elimu yako, kwa sababu kuna elimu za madhara, kuna elimu za wasiwasi, kuna elimu ambazo hazifai na watu wanazisoma. Kwa hiyo sura hii ilikuja katika mfumo wa ilmu ili kutanua ubongo wa mwanadamu, fikra za mwanadamu. Imeundwa na aya 19. Hii yamaanisha kalima hii ya hasbunallaha wa ni'mal wakil ni kalima ambayo ikiwa mwanadamu ataiweka kifuani, akatamba nayo barabarani, akatembea popote pale kwa kukariri kwamba mtoshelezaji wangu ni Allah, wallahi huwezi ukapata dhiki, kwa sababu Allah atakutosha. Na kama unadhani kutengana na Allah na kuwategemea watu kunaweza kuyaboresha maisha yako, sahau, kwa sababu wako wengi waliowategemea viumbe, matokeo yake tunasoma katika vitabu walikula hasara. Hivyo kama yuko mtu anayehitaji ili muweze kuwa sawa, yani ili aweze kukusaidia au ili aweze kukupa kazi, lazima mfanye kwanza madhambi, mwambie hasbunallaha wa ni'mal wakil. Ukitamka kalima hiyo, bila shaka bora usifanye hiyo kazi, lakini kwa kuwa umemkabidhi Allah mahitaji yako, lazima Allah atakutosha. Na kama yuko mtu aliyekuacha katika maisha yako, Akakupiga talaka tatu kwa mfululizo, kwa mpigo, tena si wewe peke yako, akakupiga wewe talaka tatu, akawapiga watoto talaka tatu, nyote mkapotelea mbali. Mwambie hasbunallaha, kwa sababu anadhani bila uwepo wake yeye kwenye maisha yako huwezi kuishi. Mwambie Allah yupo, nitaishi. Na kama yuko mtu anayedhani huwezi ukasimama pale ulipoanguka kwa sababu tu yeye anasifika kwa sifa zile ambazo ni mbaya, mwambie hasbunallaha wa ni'mal wakil. Inshallah yako mengi ya kuzungumza, na leo nimegusagusa, sijasimama na topic maalum, ila na imani yako mengi mtakayofaidika nayo. Tuseme inshallah. Kwa sasa nistopia hapa, niwape ratiba za mkutano wetu, ili inshallah siku zinazokuja tuendelee kufahamishana ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Ndugu zangu ni katika imani, nitakuwepo hapa kwa takriban siku 10 akipenda Allah, kwa sababu kibali chetu kinaruhusu. Na katika siku 10 hizi lengo la kuja hapa ni kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka radhi zake. Yako mengi sana ambayo tumeyafanya katika Uislamu yakawa na manufaa kwetu na manufaa kwa Waislamu. Tumetembea nchi nyingi alhamdulillah, tumekwenda sehemu nyingi alhamdulillah, lakini yote hayo tunayafanya kwa matarajio ya kupata radhi za Allah. Mimi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua, namuomba Allah kwa kutegemea Qur'ani na Sunna, nikiamini kwamba katika Qur'ani na Sunna pekee, kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka mwanadamu anaweza kupona maradhi, mwanadamu anaweza akaondokewa na dhiki, mwanadamu anaweza akafungukiwa na mambo yake, kwa sababu Allah anatutosha. Hivyo basi, yako mengi. Leo tutakuwa na dua ambayo ni ya kawaida, na dua hii itamnufaisha kila mmoja wetu. Tuseme inshallah, itamnufaisha kila yule atakayeweka nia yake. Kesho.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.